Raha umkaribishe mzini aoye Elda Jackson, miaka 34 kazini, happy retirement mweneo, karibu karibu mzini uoe manososigo okera unasikirala ukale inawe nasi ukone kila siku wa baraka kwehu unakuenza mcheo Jennifer na raha daily mdakala nyosi muzini anangmagatepo haya karibu oye watoto wa Kiba na Heradia ahadi Sabrina na Ejo haya naye Pita baba karibu oye.
Hivyo tunataka tuseme, tunataka kuanza na mwenyekiti amesema anaona watu wamekaa mbali, viti viko mbali kule. Tafadhali, kama umekalia kiti na umekuja kwa hii sherehe, unaombwa uje karibu na uje na hicho kiti chako ili tuwe na mpangilio. Tunapoanza tuanze pamoja. Kwa hivyo tafadhali, kama umekaa kule mbali, tunaomba usonge. Na hawa watoto hapa, hivi viti viwekwe pale kwa kanisa, tukae pale kwa kanisa, alafu tuwe na huo mpangilio tukiendelea. Kwa hivyo nawaomba tafadhali, kama umenisikia pale ulipo, kama umekalia kiti kilete mahali panapostahili ili tuweze kuwa na mpangilio mzuri. Kwa sasa hatujakaa vizuri, kwa sasa hatujakaa vizuri. Kwa hivyo kama unanisikia, tafadhali tufanye hivyo ili tuweze kuokoa wakati, manake tumekuja kwa hii hafla na ni hafla ya sherehe ya kusherehekea na kumtukuza Mungu kwa ajili ya maisha ya mwalimu wetu, ndugu yetu Jackson Katana, ambaye sasa amestaafu rasmi na ameona ni vizuri aweze kupeana shukrani zake kwa Mungu na kualika marafiki waweze kusherehekea pamoja naye. Kwa hivyo tafadhali, kunao vijana ambao watanisaidia kuweza kuleta huo mpangilio. Kama unanisikia, tafadhali tufanye hivyo ili tuonekane kwamba kuna mpangilio. Hata wageni wengine wakija waone kuna kitu kinafanyika, maanake vile tulivyokaa hatujakaa vizuri, hatujakaa vizuri kabisa. Wengine wanakaa wanaangalia upande ule, wengine wanaangalia upande ule. Ningeomba tuweze wale walio mbali, kuna kivuli hapa ili tuweze kuwa na mpangilio. Alafu watoto, sijasikia watoto. Watoto mambo, watoto mambo. Simuongeze sauti. Watoto mambo. Mbona tena mko chini? Watoto mambo. Haya, najua tumekaa vizuri, lakini kuna wakati utafika tutawaomba hivyo viti mlivyoketia ili tuweze kuwa na mpangilio fulani. Kwa hivyo tafadhali, kama umenisikia, tufanye hivyo. Usisubiri kuja kuambiwa songa hapa ama ondoka hapa twende pale. Kama unanisikia, hii ni heshima ya wenye mji, wamesema tufanye hivyo, na najua tumekuja hapa ili kuweza kuwa na mpangilio huo, na Mungu awabariki mnapofanya hivyo.
Yelelelele, shughuli unayo. Happy retirement, Elder Jackson Katana Khonde, Tamu Music Band, Akaka Brayo. Haya lero unaitangira na njerejere, siku mbizo asena, hata ajali ya Mulungu unaona raha. Umkaribishe mzini aoye Elda Jackson, miaka 34 kazini, happy retirement mweneo, karibu karibu mzini uoe manososigo okera unasikirala ukale inawe nasi ukone Kila siku wa baraka kwehu unakuenza mcheo Jennifer Nara Daily mdakala nyosi muzini anangmagatepo haya karibu oye watoto wa Kiba na Heradia Ahadi Sabrina na Ejo haya naye Peter baba karibu oye haya ni uimbe Asena uimbe Elda Jackson karibu mutini. Happy happy retirement. Haya manosona gate. Asena uimbe. Haya karibu oye. Happy happy retirement. Haya ni uimbe. Asena uimbe. Elda Jackson karibu mutini. Happy happy retirement. Haya manosona gate. Asena uimbe. Haya karibu oye. Happy happy retirement. Aya, ani mama na ni baba, mandugu, cousins, watoto, wajukuu, Kelly, Bamanu, Ahmed na Bibi Usra. Haya leo unaitangira na njerejere, siku mbizo asena hata ajali ya Mulungu unaona raha, umkaribishe mzini yaoye Elda Jackson, miaka 34 kazini, happy retirement. Mweneo karibu karibu mzini uoe manososigo okera unasikirala ukale inawe nasi ukone kila siku wa baraka kwehu unakuenza mcheo Jennifer Nara Daily mdakala nyosi muzini anangmagatepo haya karibu oye watoto wa Kiba na Heradia Ahadi Sabrina na Ejo haya naye Peter baba karibu oye haya ni uimbe Asena uimbe Elda Jackson karibu mutini.
Nataka kusikia sauti zipasue kabisa hii anga. Hayo ni maji ya baraka, pokeeni katika utukufu wake Mungu. Hayo ni maji ya baraka, pokeeni katika utukufu wake Mungu. Receive that water, it is holy water. Pokea, pokea, pokea.
Wenda ne kwa ino tuna ye. Angira ne kamarea. Ahene wi visha wa, visha oteshwa. Visha oteshwa. Ni oda, ni oda. Nakale ku kwa yelo mjiro mkono kuria, nakale kwa muche.
Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana Father kwa kunipatia nafasi hii. Kwanza naomba kuwasalimu majirani, ndugu zangu, marafiki. Naomba kuwasalimia. Hamjambo? Hamjambo tena. Ndugu zetu Waislamu, asalamu alaikum. Asanteni sana. Kwanza nataka nichukue nafasi hii kusema kwamba nashukuru kwa sababu ya majilio yenu. Naomba mkaribie wakati ule wa introductions, nitajaribu kuwatambua kila mmoja kwa nafsi yake na anapotoka wakati ule. Lakini kwa sasa nataka nichukue nafasi hii kwa niaba ya babangu kusema karibuni kwenye boma hili. Hili ni boma la Wamilulu, hususan kunaitwa kwa Karisa Wagona Madete. Hapa mtaani panajulikana kama kwa Palo. Leo kama alivyosema Father, ni sikukuu yangu, ni siku kubwa, ni siku ambayo kwamba nitaikumbuka rohoni mwangu ninapokuwa naishi hapa duniani, kwa sababu watu wa Mungu wakiwa mapadri, wakiwa makasisi, wakiwa mapasta, huwa wanatufundisha kwamba maisha ya mwanadamu yako na sikukuu kama tatu hivi. Ya kwanza ni kuzaliwa, ya pili ni kuoa ama kuolewa, ya tatu ni kufariki. Lakini leo mimi nataka niongeze katika historia yangu kwamba nimeongeza sikukuu ya nne katika maisha yangu, siku ya kumshukuru Mungu kwa kunitunza, kunipatia nafasi ya kutumikia nchi mpaka kufika mwisho na tamati ya kustaafu kwangu nikiwa niko hai na ni mzima buheri wa afya. Basi kwa kutokana na niliyopitia, milima, mabonde, miba, kila aina ya hustles ama challenges, nikawa nimeweka ahadi ndani ya roho yangu kwamba ningetaka nimshukuru Mungu huyu aliyeniumba kwa njia maalum. Ningekuwa na sina nia ya kumshukuru kinjia yake, ningeingia chumbani nikapiga magoti nikamwambia Mungu asante, ama ningeenda kanisani nikaenda nikasali, alafu nikamwambia Mungu asante kwa kunipa huo muda. Lakini nikasema kwamba haitoshi, nataka shukrani hiyo niitoe pakiwa na mashahidi. Ndiposa leo ni siku yangu ya kufanya hivyo, nikiwa na mashahidi zangu waliotoka maeneo mbalimbali ya nchi hii ya Kenya. Kwa hivyo nia ni kutoa shukrani kwa Mungu wangu kwa kuniwezesha kufanya kazi, kuishi ujana wangu, kusoma kwangu, kufanya kazi kwangu mpaka nikastaafu nikiwa ni mzima. Kwa hali fupi ya kuwakaribisha ni kwamba hapa ni boma huru, hakuna masheria mengi, ila tu kwa sababu za kawaida nikitaka kusema kwamba wamama upande wenu ni huu. Nikisema hivyo mtakuwa mnaelewa. Wababa upande wetu ni huu. Nyuma ya hiyo nyumba kuna mahala ambapo mtu anaweza akajisaidia panapokuwa na mahitaji. Naona ningekomea pale kwa sababu pengine katika ratiba kunazo sehemu ambazo zingine zitapeanwa ili kufafanua zaidi. Asante sana Father kwa haya.
Naomba wote wanaozungumza tukae kimya, tufuate utaratibu. Yule ambaye hawezi, unaweza ukaondoka upige gumzo yako mbali na hapa. Yule ambaye hawezi kukaa kimya, Kushirikiana nasi katika shughuli hii, unaweza ukasubiria muda wa kula, itakuwa kule utaitwa tu, lakini tuko katika maadhimisho ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hivyo basi tunawaomba kila mmoja tukae kimya, tufuate utaratibu ambao kanisa imeweka kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, katika madhaifu yetu kama wanadamu tunayo mapungufu mbalimbali, na mara nyingi tunaenda katika njia isiyoeleweka, isiyoendana na Mwenyezi Mungu. Kumbe nawalikeni ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, mniombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tufunulia katika huruma yake na wingi wa neema zake. Alisema, hakika hao ni watu wangu, wana wasio wadanganyifu. Akawa mwokozi wao, katika tabu zao zote aliwaokoa. Sio mtume wala malaika, ila uso wake yeye. Kwa upendo na huruma yake mwenyewe aliwakomboa, akawachukua na kuwabeba siku zote za kale. Neno la Bwana.
Uwe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wakati ule Yesu alikuwa njiani kwenda Yerusalemu. Alifuata mpaka kati ya Samaria na Galilaya. Alipoingia kijiji kimoja, watu 10 wenye ukoma walikutana naye. Wakasimama mbali kidogo, wakapaza sauti wakasema, Yesu Mwalimu, utuhurumie. Alipowaona akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Tazama, njiani wakatakasika. Mmoja wao alipoona ameponywa, akarudi akimtukuza Mungu kwa sauti kubwa. Akamwangukia kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akasema, Je, sio wote 10 waliotakaswa? Wale 9 wako wapi? Hakupatikana mtu aliyerudi kumpa Mungu heshima ila mgeni huyu? Akamwambia, simama, nenda, imani yako imekuponya. Injili ya Bwana. Ndugu waumini, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele, amina.
Amani na salama.
Amani na salama.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi ndugu zangu, kama nilivyosema katika utangulizi, leo hii tumekutana hapa kwa sababu ya mwaliko ya ndugu yetu Jackson ambaye ametupatia sababu ya kukutanika nyumbani hapa ili kwa pamoja tujumuike naye kumshukuru Mwenyezi Mungu katika mema aliyomtendea. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jambo hili napenda kutanguliza shukrani zangu na pongezi kwangu kwa kaka Jackson. Tumpigie makofi jamani. Tunampigia makofi kwa sababu ametenda jambo ambalo hata Hitler katika ukuu wake alishindwaga. Hitler katika umaarufu wake wote alishindwaga kufanya jambo hili. Jambo la shukrani ni neno rahisi tu, lakini ni neno ngumu kwa watu ambao wenye kiburi.
Ambayo kwamba hata wanauliza yani kwa kitu kama hiki tu ndio ufanye sherehe kubwa, mpaka wanaanza hata kuna wengine wamekuja lakini wanajiulizaga kwamba yani kwa hili tu umefanya sherehe kubwa tu. Manake hawaoni umuhimu wa jambo hili. Lakini hata maandiko yanatukumbusha kwamba neno la shukrani ni muhimu sana, na tena inapelekea mambo mengi. Tumsifu Yesu Kristu. Mgeukie jirani yako muulize, ni nini wewe unachokishukuru katika maisha yako? Najua wengine hata neno hilo halipo kwenye misamiati alionayo, hasa wale wenzetu ambao tuna kiburi, tunaonaga kwamba tushafika. Kama vile maneno ya shangilio yalisema kwamba nakushukuru Bwana Mungu kwa sababu umeyafunua haya mambo kwa watoto wachanga. Manake watu ambao wanajifanya wana akili hawanaga muda wa kushukuru, kwa sababu wanaonaga kila kitu kinaenda kwa mpangilio wao. Na hata anaanza kusema subhana, ni hela zangu zizo zimefanya. Ndio hivyo. Ndio tuseme kwa mfano tu, hela zako zitafanya kila kitu. Bila shaka hata wale wahudumu wa nyumbani wanahitaji shukrani, kwa sababu pesa ungeweka tu hapa hakuna kitu ingefanyika. Inamaanisha kwamba kuna mtu ambaye anashukuru. Na hivyo basi, kwa namna ya kipekee huyu kaka yetu Jackson leo, tofauti na kwamba ametualika hapa, anatufundisha jambo fulani ambalo kila mmoja wetu tunastahili kuwa nayo, kwa sababu wengi tumebakia katika hali labda kulalamika tu. Tukiwa chuoni tulikuwa tunasema kwamba wamemeza kitabu cha Lamentation, kwa sababu kila siku ni kulalamika tu, kulalamika tu, haonagi jambo jema. Yaani ni mtu ambaye ukikaa naye yeye anaonaga tu mabaya unayofanya. Akiwa mume analalamika, nyinyi vipi, haonagi. Na hivyo basi sijamjua sana, lakini labda inaonekana katika maisha yake ana tayari fadhila ya kutambua mchango wa watu katika maisha yake. Na hivyo basi kwa namna moja au nyingine nyinyi amewalika kwa sababu anatambua mchango wenu katika maisha yake. Tumpigie makofi tena. Na tukiweza tumwambie asante kwa kutambua mchango wangu katika maisha yako.
Asante kwa kutambua mchango wangu.
Na wewe unatambuaga mchango wa watu wengine katika maisha yako? Au wewe kivuruge tu, wewe mbabe wa mambo, mambo yanakwenda unavyotaka wewe.
Shukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa maana ulipenda kuvifanya upya vitu vyote katika yeye na kutujalia sisi kushiriki utimilifu wake. Maana ingawa yeye alikuwa Mungu, alijifanya kuwa hana utukufu, kwa damu yake msalabani akavipatanisha vyote naye na vitu vyote, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na majeshi yote ya wa mbinguni, tuwaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Bila shaka katika ukimya wa mioyo yetu tunayo maombi hayo ambayo tungependa kumtolea Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ndugu yetu. Na walikeni basi katika ukimya wa mioyo yetu tumtolee Mwenyezi Mungu sala hizo. E Bwana, twakuomba. E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala zetu, tujalie hayo tunayoomba kwa imani, tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Wetu Yesu Kristo, na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea upende kuvitakatifuza kwa nguvu ya Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tutangaze fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletaye wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Martin Kivuva, pamoja na waskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele zako, hasa familia ya Bwana Jackson Karisa ambayo imetualika hapa mbele zako mchana wa leo. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani.
Walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, ndiye kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Sasa ni muda wa kukomunika. Tunawakumbusheni kwamba ni kwa ajili ya Wakatoliki waliojiandaa tu ambao watapokea mwili na damu ya Yesu Kristo katika sakramenti hii. Hivyo basi, ingawa kama kuna yeyote ambaye ni wa kanisa lingine labda kuna kitu kinafanana na hiki, basi sicho.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua hatuko hapa kwa ajili ya kuhuzunika ama hatuko hapa kwa ajili ya mambo mengine. Tuko hapa kwa sababu ya kusherehekea maisha ya ndugu yetu ambaye Mungu amemsaidia ameweza kumaliza miaka yake salama. Kwa hivyo kwa sababu hiyo vile natumai tumemaliza ibada, na kama bado nataka niseme baada ya ibada ndio tunaanza sherehe. Simunipigie makofi basi. Baada ya ibada ndio tunaanza sherehe, tutapata burudani, tutapata hotuba mbalimbali, hata mwenye sherehe mwenyewe pia naye atakuwa na muda wa kuweza kuhutubia. Kwa hivyo punde tu ukimaliza kasisi, basi tutaanza sherehe rasmi ambayo sasa hiyo itakuwa nje ya ibada ambayo inaendelea. Kina mama vigelegele. Yeah. Alume huo. Ache. Elamuha. Jere jere bai. Asante basi, wanakaribia. Naona kayamba inalia hapa. Asanteni sana. Haya. Basi wanachukua nafasi zao. Jamani, nataka tuwapigie makofi kwaya kwa kazi nzuri walioifanya. Wapigie makofi kabisa.
Yesu uinuliwe, Baba uinuliwe, sifa na utukufu ni zako wewe Bwana.
Yesu uinuliwe, Baba uinuliwe, sifa na utukufu ni zako wewe Bwana.
Twende G, G. Makofi namna hii. Yesu uinuliwe, Baba uinuliwe, sifa na utukufu ni zako wewe Bwana.
Yesu uinuliwe, Baba uinuliwe, sifa na utukufu
Bwana.
Yesu uinuliwe, Baba uinuliwe, sifa na utukufu ni zako wewe Baba.
Uliumba mbingu ukatuumba sote, sifa zote zirudi kwako Baba, uinuliwe.
Yesu uinuliwe, Baba uinuliwe, sifa na utukufu ni zako wewe Baba.
Tumchezee Mungu jameni. Fred, tumshangilie Mungu, tumshangilie na vigelegele tafadhali. Tulete ile mudi ya shangwe kabisa, tukisherehekea achievement ambazo ameshazifanya ndugu Jackson. Makofi kwa Yesu. Inua, inua, inua Yesu, inua, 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 inua Yesu, inua, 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 inua Yesu, inua. Bariki, bariki. Dose, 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 dose. Tufanye hivi, kila mmoja mikono ielekee kwa mzee Jackson hapa hivi, tumbariki tafadhali. Ameanza maisha yake mengine kabisa tofauti, na mimi nataka kuamini mzee wangu kwamba hayo maisha ambayo yako mbele ni mazuri zaidi ya kule umetoka. Tubariki yeye namna hii, bariki, twende, bariki, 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 bariki Jackie, bariki, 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 Baba ye Akiba, bariki, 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 Baba Ahadi, bariki, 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 Daire Kita, bariki, bariki, bariki. Mikono juu na vichango na vigelegele. Mungu aliwaumba vizuri.
Unapendeza,
Mungu aliwaumba vizuri nyinyi.
unapendeza,
Mungu alikuumba vizuri bro.
unapendeza, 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 unapendeza,
Wewe ni wa maana, hauna photocopy. Wewe ni wa maana, hauna photocopy. Mungu alikuumba vizuri Matibo.
unapendeza,
Mungu aliwaumba vizuri eh.
unapendeza.
Sikia muziki sasa. Toleka. Bouge, bouge, bouge.
Bouger, allez bouger, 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 bouger.
Bouge, bouge, bouge. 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 Miziki mitamu inapatikana kwa Yesu peke yake na pia kwa Eco Band. Ukiwa na harusi, ukiwa na party kama namna hii, Eco Band inafanya maneno mazuri kabisa. Manyeso, nakuona.
Wewe, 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 wewe Yesu wangu, wewe ni uzima wangu. Wewe, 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 Yesu wangu, nikupata nimepata zote, nikupata nimebarikiwa.
Kila mtu tucheze namna hii. Hapa najua kuna wazito, wazito wasumbuliwi sana, mdogo mdogo tu. Unajua usisumbue wadosi. Fanya namna hii.
Yelelelele. Shughuli unayo. Happy retirement, Elder Jackson Katana Konde, Tamu Music Band, Akaka Brayo. Haya lero unaitangira na njerejere, siku mbizo asena azajalia Mulungu unaona raha, umkaribishe mzini yaoye Elder Jackson, miaka 34 kazini, Happy retirement. Meneo karibu, karibu mzini uoe. Manososigo okera, unasikirala. Ukale inawe, nasi ukone kila siku. Wa baraka kweu, unakuenza. Mcheo Jennifer Nara, daily mdakala nyosi uzini. Anangmagatepo, haya karibu oye. Watoto wa Kiba na Heradia, Ahadi Sabrina na Ejo. Haya naye Peter, baba karibu oye. Haya ni uimbe, Asena uimbe. Elda Jackson karibu mutini. Happy happy retirement. Haya manosona gate, Asena uimbe. Haya karibu oye. Happy happy retirement. Haya ni uimbe, Asena uimbe. Elda Jackson karibu mutini.
Kwa wale ambao singeweza kuwatambua kwa ile kesha ambayo bado inaendelea, mimi kule Kwale ni sub county chair wa kesha wa sub county inaitwa Matuga.
Basi mgeni wetu wa leo ambaye mzee wetu Jackson, nikitambua na wageni ambao wamefika, nikiwatambua kwa itifaki na wasalimia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbona sioni na raha? Munayo raha? Jina langu naitwa Katungo Maboza wa Chitorobi. Mimi niko nyumbani, ni Utsedzani ha.
Hata huyo mfawidhi ni kama amejua kwamba kwa sababu niko nyumbani nisiongee mengi. Kwa hivyo naomba kuchukua nafasi hii kwanza kuwakaribisha wale ambao ni wa vyama tanzu, waje wasalimie, alafu baadaye nami niweze kumaliza. Tuanze na Kepsha. Kepsha, najua mmejiandaa muweze kuja. Ndugu Kalisho. Imarika, kunaye yoyote wa Imarika? Karibu.
Mungu ni mwema na kila wakati. Mimi naitwa Kalisho, nikiwa mwenyekiti wa chama cha walimu KEPSHA. Kuna KEPSHA, kuna KESHA. Sasa hii si KESHA, ni KEPSHA. Na kabla sijaongea, naomba kumwalika mwenzangu wa KEPSHA kutoka Chonyi aweze kusalimia na kupeana salamu zake. Karibu.
Mgeni wa heshima na wageni wote wengine ambao sote tumefika hapa pamoja na umati mzima, na wasalimia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwanza kabisa wacha nianze kwa kusema ya kwamba majina yangu naitwa Florence Mwambegu. Mimi ni KEPSHA Treasurer Chonyi, na nimeambatana na mwenzangu, tulikuwa ni tuje kundi kubwa, lakini kwa sababu ambazo hatukuweza kuziepuka, wale wenzetu hawakuweza, lakini tumekuja wawili. Kuna Madam Lydia pale, tafadhali punga mkono. Tumetoka Chonyi.
Jina Reverend Captain Jonathan Konde Matole, Matole wa Mboro, ahani mzini. Zaidi ya yote, Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu, na namshukuru Mungu sana kwa sababu ya umbali huu ametufikisha kuweza kushuhudia sherehe ya kustaafu kwa mtoto wetu Jackson Katana wa Khonde. Nataka niseme tu kwamba huyu bwana Jackson Katana, mimi binafsi nimefanya kazi naye akiwa chini yangu pale Kilifi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Dama Menza, karibuni kutoka Malindi. Mimi nafundisha shule inaitwa Mambrui Primary School.
Nimekumbushwa, mimi ni naitwa mwalimu mkuu Malindi Central Primary. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu najulikana kama Lilian Zawadi. Mimi ni naibu wa mwalimu mkuu pale Majenjeni Primary.
Bwana asifiwe. Naitwa Salama Karema. Mimi ni mwalimu mkuu shule ya msingi ya Kanagoni kule Magarini, na pia mimi ni mkazi Miduni.
Habari zenu. Mimi nilikuwa ninaomba nikae na nyinyi hapa, lakini niko na mikutano zingine mbili Kilifi, so itanibidi kwa sababu nimefika hapa, si tuko pamoja? Haya, sitazungumza mengi sana. Kitu ambacho ningesema, ningeanza kusema kwamba Jackson Katana nimemjua kwa muda mrefu, na kuna wakati ile wa task force waliniita kunihoji. Wakati ya task force wa human resource walipoanza waliniita, mimi ndio nilikuwa ni waziri wa utumishi wa umma, wakanihoji, alafu tulipokuwa tumemaliza yalazimisha tupige picha. Nikamuuliza hii picha ni ya nini? Anasema nataka nikukumbuke kule nitakapokuwa. Na Jackson, mimi kitu ambacho ninamwambia ni mtu yuko very sharp. In the past 2 weeks tulikuwa tukimhoji katika ile panel tukitafuta members wa Public Service Board. Niliona ni mtu yuko na uzoefu wa mambo ya maendeleo.
Saa hii mimi sina ya kusema mengi. Kwa jina mimi naitwa Jackson Katana Kazungu Khonde. Unaona hilo jina vile linaenda, Mimi nami naitwa Jackson Katana Kazungu wa Khonde. Huyu ni mtoto wangu huyu Jackson. Ni mtoto wa mkubwa wangu. Okwa milulu madzina ni machache genye. Unaanza Khonde Menza.
Niende nyumbani, nyumbani ni kule Kapsabet. Labda mtu mwenye hajawahi kukanyaga Rift Valley anashangaa Kapsabet ni wapi? Ukitaka kwenda Kapsabet unapitia Mombasa, nafikiri ni kilomita karibu 500 ufike kule Kapsabet. Kapsabet kule ama ufike Nairobi? Ufike Nairobi kwanza. Kutoka Nairobi uende kilomita 350 ndio ufike kwetu.
Mimi nimealikwa kuongea machache, lakini kabla sijaongea, niko na wenzangu pale, ninawauliza wasonge hapa mbele wajitambulishe, kisha kunaye mtu mwenye tumemtambua ambaye ataongea kwa niaba ya sisi sote watatu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kuwa mimi ndio mwenyeji, kwa majina naitwa Bryson Amini Kenga, naibu wa chifu Madamani Sublocation. Nikiwa hapa niko nyumbani. Mzee Jackson ni jirani yangu kwa sababu kwangu ni hapo nyuma tu, ama kwetu ni hapo nyuma. Na kikazi mimi pia kule ni last born katika hii division. So nataka nipeane hili bomba kwa madam hapa, alafu tutamalizia kwa senior tuko naye hapa. Huyo ndio atatoa hiyo speech fupi, alafu tutatoka mbele yenu.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Millicent Pendo. Mimi pia nilikuwa mwanafunzi wa Mr. Jackson. Sir, congratulations and asante kwa kutufanya pia sisi kuwa watu wanaotambulika katika jamii. Tunakuombea maisha marefu na afya tele. Thank you. Assistant Chief Vitengeni Sublocation.
Hai. Asante naibu wa chifu na machifu wenzangu. Mimi jina langu naitwa Eric Kidata Menza Tuva, naibu wa chifu wa kule Mwangea. Nikiwa hapa niko nyumbani, maana Jackson ni kaka yangu mkubwa, yeye ni Tuva, mimi ni Kidata, yeye ni mtoto wa Khonde, mimi mtoto wa Menza. Nataka nishukuru kwa sababu ya muda ule ambao Katana umefanya kazi na serikali. Najua miaka ile 80 mwanzo mwanzo umekuwa kule Zikunze. Mimi hukunifundisha kwa sababu nilikuwa Mwahera Primary, lakini wewe ni rika ya walimu wangu, na ukiwa pale wale uliwafundisha walikuwa ni ndugu zangu. Kwa hivyo mimi nataka nishukuru kama jamii, tunashukuru kwa sababu ya ule nguvu Mungu amekupa na vile Bwana amekupa nafasi ukapanda ngazi mpaka ngazi. Tunajivunia kama jamii, kama familia na kama ofisi, kama local administration, tunasema ya kwamba karibu katika jamii. Jua kwamba umezunguka sehemu nyingi za mbali ukihudumia taifa hili, lakini wakati huu najua kwamba utakuwa karibu na nyumbani. Sisi kama viongozi tunakukaribisha.
Na kwa mambo mengi tuna kikundi chetu tunakiita Sodi, yeye ni mmoja wetu. Basi kwa kufuatia itifaki nitampisha Karisa kwa sababu tulikuwa walimu wakuu na yeye akawa vice chairman national. Kwa hivyo kama ni mazungumzo zaidi, yeye ndiye atazungumza.
Sasa nimestaafu kama ndugu yangu Jackson, na nilikuwa mwenyekiti wa Kesha county, region mpaka national. Naona mkubwa hapa anashangaa, ameniona hapa, anamwambia huku ndio kwetu, karibu kwetu. Manake hawa ni nikiwa regional Kesha chair tulikuwa tukifanya kazi na wao sana kwa karibu. Basi.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Tungule niambe kukala ndugu yehu yuyu mwenye bidii azeng'ang'ana tazefika hariho Mulungu amuhase na omoyo wemudzo azoutengeza virero uendelele. Si rahisi kwa jamii ama kwa kijana kushalwa na kuenda bidii na mashaka kama juhuri gonago ukiona mtu azaselasela azang'ang'ana azafika hariho huyu mtumia wehu, hiyo ni ishara ni mtu wa bidii na here jamii Kuna jukumu la kumpongeza na pia kumwiga. Humwige kwa sababu wahenda mautumazo. Kwa visho ndugu yangu amani kwambire henze kwa mimi migona iyo msenangu Fred faelewana mucheweye ni muchawi aho hakeye ndo kidogo hunagasha yena ye wangu anahala ye. Kwa visho hani nyumbani iyo msenangu azambani kile na sana ni hoka kipaza sauti yu, lakini natakaza nionera maana shwarisho bena mino naona takasi karakara. Kwa visho nafuya tu niruhusu kidogo ninene nimuwakilishe mbunge kwa muda kidogo, niambe kukala mimi binafsi ndimi mwenyekiti wa CDF Iganze na gaga gakala kwa sababu ya juhudi ya kazi ya Sokoke mambo lato ukimpigira kula mheshimiwa Tungule, ndio maana vile renzi jomba sizirengo ngondo akabimbindo, lakini zire here mwenyekiti wa CDF. Kwa hivyo na maniambe kwanza kwa gago mligotengeza kwa mheshimiwa Tungule, Mulungu amuhase na mbarikiwe. Iyo bidii ule tengeza wakati uli afakuza na hadhi nyingi na mnavimanya ninwi fatala manji sana mheshimiwa Tungule na hunang'ang'ana hugatengeza fangira were huasha kawaida kuku mujeni kakosa kidemu cha maguluni kamchemusha naye anagapo yani huzakang'ana fuzaenda bidii na huzasaidiana. Na kitu cha kwanza huleta za mheshimiwa Tungule wakati ule ahu pesa za CDF za kwanza zilizongira fapata takriban milioni 50 fukielewana na hukipangana na komiti fuhale milioni 45 huzie katika kitengo cha basari, kwa sababu iyo ndo tabu bomu iliyo inabuja akazi aganze. Tabu ni nyingi, lakini kawaida unadimoka lola wanzehi na wende ukiona ni bora zaidi huanze na basari na zi basari za kwehu ugajwa kwako wakala kijako Kenya nzima, kwa sababu siswi fala fomu za basari fukizira katika kila kituo. Wele uweni wende kituo cha kwako ukahale fomu uzaze kwenye uje hao gaga mheshimiwa gatengeza, kwa sababu kumala basari ni gharama. Kumbola kukwe humatano manta kule sehemu za ganze ukahale fomu ni 500 na pikipiki kuya 500, ukiuja kaheri ni 500 kuya 500 ni 2000. Kwa hiyo mheshimiwa kiamba hiyo gharama hiyo anayusa kusudi azazi makale kama rasili masana kama basari. Na unashukuru azazi yakwe humaenda bidii mazazi tototo wala na changamoto kidogo, kwa sababu wengine wale muona fomu ya basari kwa mara ya kwanza kama zazi likitenda kifasaidiana. Mimi namuvoya tu zindau ya kaheri so fomu zikiza huzi za kaheri ili usaidiane. Hamwengana vijo na basari mheshimiwa wala anafunzi osi marepata national school, school za kitaifa akia sponsor akiria fee za mwaka mzima na ndarihira kwa miaka 4. Kwa hivyo ni jukumu la kweo sisi wazazi fuyo haha na ndugu zehu maro makurio mata za mtihani wiki zizazo kidogo zizazo mwahimize maende bidii, kwa sababu mwana wake halwa akipata skuli ya kitaifa mheshimiwa Tungule anamrihira fi katsukatsu. Kwa hivyo ni usaidiane na wazazi kwehu na alimu kungizane moyo ili kusudi gurudumu maendeleo iganze hukulende hamwenga. Vijo vijo unashukuru fapata mapeni kabila umwaka ugoma kifedha fapata mapeni kidogo zingine zile za CDF hunda vugula miradi hii wiki za kuanzia Jumatatu hunda kala sehemu za kulia mizezini hunda kala hunda jenga ofisi ya chifu kulia sehemu za zikunze pia ofisi ya chifu hunda kuza round ya hili, kwa sababu wele hiyo ni miradi ya kwanza, lakini miradi mingine inaenda kuza. Lingine ro mheshimiwa alitengeza kukira mfuko wa kwakwe ni mautuka birth certificate. Mautuka birth certificate kana buja na azazi yanji na ariahu alimu mario maraza kuri ofisini ni ukala marataro mautuka birth certificate manambokala aho hao kama kwenye nemisi, kwa sababu kama na birth certificate na ngwene kwa kuri ahu baada ya miezi mihandahu inambozo.
Mimi kwa majina naitwa Nathaniel Kazungu Konde na najulikana sana kama Bobby Tuva. Namsubiri mwenzangu nikiendelea mbele, dhahabu tafadhali. So tunasimama mbele yenyu, sisi si wanasiasa, kwa hivyo bwana MC hautakuwa na kazi ngumu, hautanipokonya kipaza sauti, yangu ni machache. Karibu Asha. So nimepewa nafasi hii kuwakilisha chama cha Wamilulu. Tuko na chama kinajulikana kama Amilulu Welfare Group almaaruf Amiweg 2021. Hiyo inamaanisha hatujaanza kitambo sana, tulianza 2021, ndio maana tukaweka hiyo kama our unique name, eh? So zaidi ni kwamba tumeamua kuletana pamoja, and of course hatuwezi kusanyana kwa kuwa hata wasafiri wanaenda wakiwa gari tofauti, lakini bado wote ni wasafiri.
Treasurer wa AMIWEG 2021 ambayo tulianzisha mwaka juzi. Chairman wetu akiwa ni ndugu yetu pale Jackson Katana. Na ndugu yetu Jackson, tunakwambia hongera, Mungu azidi kuwa nawe.
Jishughulishe kwa mambo kama haya. Kama umeretire huku, ingia huku tuchangamshe. Ni hayo na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Asha Jackson. Kwa wale wanaonijua kwa mtandao, Honorable Aisha, nimekuja kwa mara tuseme mara tatu. Jackson akiwa ni chairman wangu wa Amiweg na pia nikiwa mimi ni chairlady wake wa chama cha TMG na pia nikiwa ni mjukuu wake. Chama cha TMG ni Welfare Association ambao inadili na maslahi ya community, na ukitaka kujiunga unaweza kuniona kama chairlady, na pia vile vile ukijoin kwa hiyo chama utapewa mwelekeo kamili vile chama kinaenda mpaka uweze.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Kenga Nyale, mimi ni wakili kwenye ofisi ya mkuu wa sheria wa kaunti na pia mwanachama wa jopo kazi ambalo lilichunguza masuala ya wafanyikazi. Bwana Jackson alikuwa ni mwanachama na tulisaidiana tukapeana ripoti kwa gavana wa Kilifi Mheshimiwa Gideon Maitha Mung'aro. Kwa hayo machache, Mungu atubariki sote tunaposherehekea maisha ya ndugu yetu. Asante.
Bwana asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu. Kwa jina naitwa Justin Baraka. Pia mimi nikiwa mmoja wa wenye walifanya kazi na Jackson katika ile HR task force. Mimi sina mengi, hayo machache. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Gideon Mumba, nafanya kazi katika kaunti ya Kilifi, ile idara ya waajiri, yani County Public Service Board. Tumekuwa na Bwana Jackson katika ile task force ya human resource.
Wapi vigelegele jamani, kina mama? We have not. Tunayo hatuna? Asante. Aya. Yeah. Cheza tafadhali pale ulipo. Karibu Jackson.
Wakati umeenda, muda umeenda, watu wana njaa kutoka walipokuwa wanacheka na kusmile mpaka sasa nimeanza kuona nyuso kidogo zimekunjana kwa sababu ya njaa. Nataka nitumie mbinu tofauti ya yale ambayo yanatarajiwa, kwa sababu mara nyingi katika mihadhara kama hii kuna ile this notion, kuna ile mawazo kwamba labda yule amesimama aeleze shida alizopitia, miba iliyomdunga, milima aliyoipanda mpaka akafika pale. Lakini mara nyingine mimi huwa nafikiria kwamba wakati ukianza kujielezea na utumie vitu ambavyo vitakuwa kwamba vinawasikitisha watu, vinawauma watu, vinahuzunisha watu, tayari umeanza on a wrong footing. Kwa sababu utafanya mtu ambaye anasikiza aone kwamba basi unampitia shida nyingi sana, ndio maana amekonda, na mimi mwenyewe nimekonda kwa shida zangu zingine. So nikisema nataka nitumie approach tofauti, nasema nataka niseme tu the positives about me, the achievements about me, what I've done and where, how far I've gone. Nataka niseme kuhusu yale niliyoweza kuyafanya kama mtu, kama mwanadamu. Nataka nisahau yale ambayo kwamba niliyapitia, ambayo mlitarajia mimi niyaseme. Mimi kwa majina naitwa Jackson Katana Khonde. Mimi ni babake mtoto, naitwa babake Akiba. Mimi ni babu ya watoto. Hapa mtaani najulikana kwa jina Katana wa Mkalo. Babangu alikuwa ni mtu wa kunywa mapombe, na unajua wanywaji huwa wana nicknames zao ambazo zinawafurahisha mioyo yao. So babangu naye akawa na nickname. Nilisomea hapa Madamani pamoja na kina Changawa pamoja na kina Jacob. By the way, Jacob, si simama tu ya. Simama tu.
That guy anafanya Nairobi, ni mtu mkubwa sana kule kwa bank Nairobi. Wale ni schoolmates wangu, nimesoma nao hapa, ordinary student kama ule mwingine mwingine hivyo. Kasoma hapo nikamaliza. Enzi zetu sisi tulikuwa tunasoma Madamani, ulikuwa unasoma ukifika darasa la 4 kwenda darasa la 5 unachagua, manake kulikuwa kuna darasa la 5. So you either go to Kafuloni ama uende Dida. Hiyo miaka hiyo watoto wa Madamani wakiwa hapo wanaona hawa hawajui. But mimi nikabahatika, maanake ule mwaka wangu wa kuwa sasa niingie darasa la 5 ndio tukawa tunaanzisha darasa la 5 kundi la kwanza. Mwaka uliofuata darasa la 6, mwaka uliofuata tena darasa la 7. Mimi nilipaka darasa la 7 primary, siku hizi ni class 8. Nikamaliza, mzazi wangu akanipeleka shule soma kule Machakos, lakini kwa sababu ya school fees nilienda mwaka mmoja. Mwaka ule wa pili hakukuwa na school fees, hakukuwa na fare ya kuendea, so ikabidi nirudi hapa nikalishwe, niulize, chagua baina ya kuacha shule kabisa ama utafute shule hapa locally hapa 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 hapa. Sasa kama kawaida, mwanafunzi yoyote akimaliza kusoma primary anataka ashike mkoba, apande gari, aende shule za majuu. So mimi nilisita sita kidogo, lakini mwisho wa siku, kwa sababu nilikuwa napenda kusoma kwa sababu zangu ambazo labda sitataja kwa sasa, nikaamua niende tu hapa hapa. Bila mzee alikuwa anasema nenda tu hapa hapa hapa. So nikaenda Godoma, kamaliza kusoma. Nilipomaliza Godoma nikawa nimefaulu niende form 6. Fee hakuna, fare hakuna. Kwa hivyo ikabidi ni give up mambo ya kwenda form 6. Lakini katika hayo yote nataka kufupisha, kitu kinaitwa kusoma kilikuwa kiko kwa damu yangu, na nikawa nasema siku moja kule ambapo nimekosa kwenda kwa sababu ya mapungufu ya nyumbani, nitaenda huko. So baada ya muda kidogo nikaregister kama student private, nikafanya form 6 ni private, na nikapata principal mbili na subsidiary moja. Wale walimu wa form 6 wanajua inamaanisha nini. Nikapata hizo vitu viwili. So nikawa huku na cheti cha primary na cheti cha secondary na cheti cha form 6. Basi wacha niseme kwa ufupi, ilikuwa kwamba wewe kama una cheti cha form 6 wakati huo ni huo na kitu chengine kwanza ndio uweze kwenda mwalimu wa secondary. Maana ulikuwa ukienda secondary bila hivyo vitu vingine, mwisho wa siku utaregeshwa huku primary. So mimi japo nilikuwa na ari ya kwenda kwa mwalimu wa secondary, vipenge hivyo vikanifanya ni train walimu wa primary na nikawa mwalimu wa primary, najivunia mpaka wa leo. Nikaanza kazi kule Dulukiza nikiwa mwalimu, nimetrainiwa kule Machakos Teachers College. Mimi nimefanya kazi institutions 11 za shule, 4 nikiwa mwalimu mkuu, 5 nikiwa mwalimu mkuu na zile zingine zilizosalia nikiwa mwalimu. Mimi ndio mwalimu mkuu, naibu wa mwalimu mkuu niliyefanya kazi muda mchache zaidi. Maanake niliajiriwa, nikafanya kazi miaka 3, nikapewa cheo nikawa deputy, nikafanya kazi kama deputy kwa miezi 6, nikapewa kazi ya kuwa head teacher. Wakati huo kazi zilikuwa zinapeanwa according to merit. Wale wenzangu wanaelewa merit. So mimi nikapewa barua yangu ya kwanza na fupisha fupisha ya kuwa mwalimu mkuu Mangudo. Baada ya kuwa mwalimu Zikunze, nikawa deputy kule Dulukiza kwa hiyo miezi 6, nikaja nikawa mwalimu mkuu pale Mangudo. Nikafundisha Mangudo, nikafundisha Bale, nikafundisha wengine kwingi, zikakamilika zile shule 10 na ngapi nilizosema. Wakati nilipokuwa ninafanya hiyo kazi, Ukumbuke nilikuwa nyuma ya akili yangu kuna kitu kinaitwa napenda kusoma, na hapo ndo nataka vijana ambao wako hapa wasikize vizuri. Kuna nia kwanza, the dream. Nasema haya si kwa kujivuna wala kujikweza, lakini nasema haya nikimaanisha kwamba kama uko na ndoto yako, hasa kijana, kama uko na ndoto ya kupata kusoma na usome mpaka ufikie kilele cha masomo, hiyo ndoto inatakikana uikuze na ujikubali na uendelee hivyo hivyo. Nashindwa ni utumia, lakini hata kama ningeambiwa leo, by the way I'm a student, eh? I'm a student. Kwa sababu nina retire huku naingia kutafuta PhD. Si kwa kutafuta kazi, lakini kwa sababu nilikuwa nimekasirika na ile kwamba nyumbani kwetu boma hili hakuna elimu, nyumbani kwetu boma hili hakuna pesa, nyumbani kwetu boma hili kuna umaskini ambao hatuwezi kwenda mbele kusoma. Nikasema hiyo ukosefu hautanivunja moyo, nitasoma, nitasoma, nitasoma. Nikaregister hapo Mount Kenya University. Nilienda kuregister, nikaenda mara kwanza, mara ya pili, kwa sababu ya uzee sasa nimesangaa kidogo. Lakini najua niko break. Time will come, maana kusoma hakuishi. Kweli urongo? Kusoma hakuishi, tunadima ukashoma takala uodi kisha ukashoma vipi kama una huo moyo. Nataka niwaambie hivi ndugu zangu, katika maisha haya ambayo tunayaishi, kitu ambacho kimenisaidia mimi mpaka leo nimesimama hapa ni uvumilivu na moyo wa kupenda kufanya jambo. Ndiposa nikaamua nitafanya jambo linaloitwa kusoma na nikasoma hivyo. Najua sijafika kokote, lakini kama nikusema kwamba katika boma letu hili tukiulizwa nani amesoma akapata shahada moja mbili tatu, labda nitakuwa ni mimi peke yangu. Vijana ambao mko hapa, wa kike na wa hata kiume, kusoma ndio funguo ya kila kitu. Ni kusoma peke yake. Watu wa Mungu huwa wanasema kama si Yesu mimi singekuwa hapa. Lakini mimi katika maisha yangu nasema hivyo hivyo, pia naongeza na kusema kama si elimu singekuwa hapa. Nataka urelate hayo mambo mawili. Kwa hivyo ikiwezekana, vijana, watoto wetu ambao mko hapa, tafadhali zingatieni masomo, muache mambo ya kutafuta utajiri wa haraka haraka, mambo ya kutafuta masifa ya haraka haraka. Ni lazima kwanza mjikatae nyinyi wenyewe na muangalie mbele kupitia kwa elimu, ili mtu aje awe kama mimi. Sisemi uwe kama mimi saizi, unaweza kuwa saizi kama ya Bwana Kamoni, lakini sasa hayo ni mbali. Moyo wa kwamba uweze kuangalia masomo yako kwenda mbele ndio uweze kuleta mabadiliko katika community. Mimi ninaamini tu kwamba elimu yangu mimi haikunifaidi peke yangu, kulingana na waliosema hapa. Mimi sikuwa najua kwamba ninafanya kitu ambacho kitakuja kiongewe, lakini nimeyasikia mwenyewe nikiwa hai, niko hai bado, si ndio? Na nimeyasikia kitu ambacho nilikuwa sikipendi kabisa ni mimi nimelala siku ile. Haya, kutoke Tarus, kutoke nani, kutoke Elda. Oh, alikuwa mtu mzuri sana. Yule tulifanya kazi naye North Eastern. La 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 la. Alafu wale pilao, mimi niko huko ndani nacheza na malaika. Nilikuwa nimekataa hiyo. Nilikuwa nataka nisikie kama ni pilao nami nile, alafu nisikie kwa kutoka Tarusi hapa. Ya? Nisikie kutoka kwa Tarusi. Ananiambia tulikuwa tukipanda ndege tunatoka pale tunaenda Mandera. Na ukitaka kwenda Mandera ukitoka Garissa unaenda Nairobi kwanza, ndio unaenda huko. Hayo nataka niyasikie nikiwa nami niko hai. So sitakuwa na mambo mengi. Nikiwa mwalimu nimesema nilifundisha mashule hayo yote niliyosema. Nikiingia kwa secretariat nilifanya kazi Lamu, nikafanya kazi Mombasa, nikafanya kazi Marsabit, nikarudi tena Mombasa, nikafanya kazi Malindi, nikafanya kazi Magarini, nikafanya kazi Kaloleni, nikafanya kazi Ganze, nikafanya kazi Kilifi South, nikafanya kazi Kilifi North, Nikafanya kazi North Eastern. Haya, si ni mambo mazuri haya. Bahati yangu mimi sehemu zote ambazo nimezitaja hapa, kisha nimesahau, nikafanya kazi county government na hao nilikuwa nimesahau. Bahati yangu mimi ni kwamba sehemu hizo ambazo nimezitaja zote, Mungu amenisaidia nikajenga marafiki wengi, na kama kunao ambao tumefanya nao lakini wana niseme msemo fulani ile kawaida, kwa sababu binadamu si kamili, lakini kwingi nimepata marafiki wengi sana. So hata ile kupata marafiki kwangu ni bonga point, because I know how many people watamourn my death. Yeah? Nikipata marafiki wengi najua ni watu wangapi watalia wakati nitakapokuwa nimeondoka hapa duniani. So hiyo kwangu ni bonga point. Nataka niwashukuru ndugu zanguni kwa sababu ya kuja hapa nyumbani. Hili boma hili wale ambao ni watu wa huku hahamudziuwa marioni akukutsi were kama manyokala hakalo hadi makwenda matiza ubu. Hili ni boma ambalo lilikuwa linafyolewa tu hapa, kwa tunafyolewa tu, hata huyo anajua mnala hiko kwa kala mafyozi nenda wapi hawa kwa tunafala mbona mchicha hapa kulikuwa kuko hivyo, hapa kwetu kulikuwa kuko hivyo, hapa watu walikuwa wanapita pita pita. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu hata nikiweka kichwa leo nikilala, najua nimetengeneza difference hata kama kidogo. Nimechukua hatua hii aliyoniachia babangu, nikamove kidogo slightly. Babangu alikuwa na msemo wa kusema, wewe ukizaliwa upate babako analala nyumba ya nyasi, inatakikana ubadilishe, panze kulalwa ndani ya nyumba ya makuti. Mtoto wako anatakikana abadilishe boma lile, panze kulalwa nyumba ya mabati. Mjukuu wako by right inatakikana abadilishe, tufikirie mambo ya magorofa na nini na nini. Mimi nimetoka pale kwenye manyasi, nimesonga pale nilipoweza. Wanangu wale wako hapa na wajukuu wangu na ndugu zangu na majirani zangu. Hebu sasa nataka pale nitakapoachia pale nikilala, wengine nao wasonge mbele. Siwezi kujua, pengine nina magonjwa fulani fulani, lakini kwa sasa sisikii. Nikifanya hivi naona kama ni mzito, huwa na shida kidogo, lakini kwa mengine mengine nikifanya hivi naona ni mzima benki shangazi nashukuru Mungu. So ndugu zangu, kunaye mtu ambaye atakuja kuja kutoa shukrani kwa vile vitengo mbalimbali, wageni mbalimbali, atafanya hivyo. Lakini mimi kutoka ndani ya roho yangu nataka niwashukuru sana sana sana. Siwezi kuwashukuru ya kutosha. Bwana kama huyu Darusi, huyu Rafael ambaye tulijuana kwa miaka tuseme kama 4 hivyo, akatefea yake kutoka Kapsabet. Kapsabet ni mbali. Adudule hivi kutoka Kapsabet, adudule hivi Mombasa, SGR, SGR mpaka akanyage hapa kwetu. I don't take it for granted, Darusi. I don't take it for granted. And I know hata wewe utalipwa na Mungu kiupande fulani. Na kama nilivyosema kweli, huwa tunaongea, unajua mitandao inasaidia ucheke kidogo hata kama umekosana umekosana na mkeo. Mnaangalia angalia mtandao kidogo, mnacheka na kina ngapi? Mama anasema, "Si ulikuwa umekasirika, mbona unacheka?" Mwambie basi nacheka mwingine si haya.
Yelelelele. Shughuli unayo. Happy retirement, Elder Jackson Katana Khonde. Tamu Music Band. Akaka Brayo. Aya lero unaitangira na njerejere. Siku mbizo sena. Aza ajalia Mulungu.
34 kazini. Happy retirement. Meneo karibu, karibu mzini uoe. Manososigo okera, unasikira raha. Ukale inawe, nasi ukone kila siku. Wa baraka kwehu, unakuhenza. Mcheo Jennifer na Raha, daily mndakala nyosi muzini. Anamagatepo, haya karibu oye. Watoto wa Kiba na Eradia, Ahadi Sabrina na Ejo. Haya naye Peter, baba karibu oye. Haya ni uimbe.
Keki kata, kata, basi. Wanakata.
Kata keki, kata, kata, kata. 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 Kata keki, kata, kata. Lishe sasa. Lishe, lishe, lishe. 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 Lishe mama. Lishe, lishe, lishe. Lishe, lishe.
34 kazini. Happy retirement. Mweneo karibu, karibu mzini uoe. Manososigo okera unasikirala. Ukale inawe nasi ukone kila siku. Wa baraka kwehu unakuenza. Mcheo Jennifer na Raha Daily mdakala nyosi muzini. Anamagatepo haya karibu oye. Watoto wa Kiba na Eradia Ahadi Sabrina na Ejo. Haya naye Peter Baba karibu oye. Haya ni uimbe Asena uimbe. Elda Jackson karibu muzini. Happy happy retirement. Haya manosona gate. Asena uimbe. Haya karibu oye. Happy happy retirement. Haya ni uimbe. Asena uimbe. Elda Jackson karibu muzini. Happy happy retirement. Haya manosona gate. Asena uimbe. Haya karibu oye. Happy happy retirement. Aya, ani mama na ni baba, mandugu, cousins, watoto, wajukuu, Kelly, Bamanu, Ahmed na Bibi Usra. Aya leo unaitangira na njerejere, siku mbizo asena, hata ajali ya Mulungu unaona raha. Mkaribishe mzini aoye Elda Jackson, miaka 34 kazini. Happy retirement. Mweneo karibu, karibu mzini uoe. Manososigo okera unasikirala. Ukale inawe nasi ukone kila siku. Wa baraka kwehu unakuenza. Mcheo Jennifer na Raha Daily mdakala nyosi muzini. Anamagatepo haya karibu oye. Watoto wa Kiba na Eradia Ahadi Sabrina na Ejo. Haya naye Peter Baba karibu oye. Haya ni uimbe Asena uimbe. Elda Jackson karibu muzini. Happy happy retirement. Haya manosona gate. Asena uimbe. Haya karibu oye. Happy happy retirement. Haya ni uimbe. Asena
Chini ukaniinua Baba, ukanitetea, umenibeba mie. Oh Baba yangu,